Afisa maendeleo ya jamii wilayani Makete Esther Lamosai, mara baada ya mdahalo wa kujadili hali ya ukatili wilayani humo uliofanyika kijiji cha Usagatikwa kata ya Tandala kwa ufadhili wa shirika la maendeleo barani Afrika WiLDAF kupitia mradi wa Mwanamke Imara, amesema.
Mimi naitwa Esther Lamosai, ni afisa maendeleo ya jamii, naratibu shughuli za kudhibiti ukimwi halmashauri ya wilaya ya Makete. Ni mjumbe kwenye kamati ya kutokomeza unyanyasaji na ukatili kwenye kamati ya mwanamke na mtoto ya wilaya. Tukizungumza masuala ya ukatili na unyanyasaji katika wilaya yetu ya Makete, hali si shwari sana. Tunaweza kusema kwamba vitendo hivi vimekithiri na jamii ambayo tunaihudumia ni jamii ambayo imejikita sana kwenye mfumo dume. Kwa hiyo kwa jamii ya Makete, asilimia kubwa wanawake wengi hawana sauti. Yaani hata kwenye mikutano ni wanyonge, ni wa kujitenga, lakini ni kwa sababu tu ya ile mifumo ya mila na desturi ambazo zimekuwepo tangu kipindi hicho. Masuala yale ya usawa wa kijinsia na ukatili wa kijinsia imefanya wanawake wakarudi nyuma zaidi. Ni jamii yao ndio imewajenga hivyo. Na kwa sababu sina takwimu sahihi, lakini kwa maana ya masuala ya ukatili na unyanyasaji yako juu. Kuna matukio mengi ambayo yanaripotiwa kwenye ofisi ya ustawi wa jamii, na ukatili ambao unaongoza ni ukatili wa utelekezaji. Ikiwa na maana kwamba wazazi, baba na mama, wanazaa watoto, wanaume ndio wanakuwa wa kwanza kukimbia na kuacha watoto. Kwa hiyo wanawake wanabaki wakilea watoto, wakitafuta riziki huku na kule, kujishughulisha kwenye vibarua kwa ajili ya kulea watoto, lakini kina baba hawapo. Lakini kwa upande mwingine tena, wanawake wanazaa watoto mijini, wanawaleta vijijini na wanalelewa na kina bibi na kina babu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hawa watoto wanakosa ule usimamizi, wanakosa ulinzi. Ndio mara nyingine kuna matukio ya ubakaji na watoto wengine wanakuwa watoro shuleni. Kwa hiyo hawahudhurii kwa vile vipindi ambavyo tunavitarajia. Kwa hiyo leo anaenda, kesho haendi, na yote haya yanasababishwa na kukosa mahitaji. Lakini kwa kweli utelekezaji ni swala gumu sana na ni swala ambalo limeshamiri. Kama serikali tumeendelea kutoa elimu kwa jamii. Kuna mifumo mbalimbali ambayo tumeijenga, kwa maana kwamba tunazo kamati kama nilivyojitambulisha mimi hapo mwanzo, mimi natoka kamati ya wilaya, lakini tunazo kamati ambazo tumeziunda ngazi ya kata na ngazi ya vijiji ili kuhakikisha kwamba kamati zile zinakuwa chachu katika jamii. Wanatoa elimu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia, wanatoa elimu ya ulinzi na usalama wa mtoto, na kamati zote hizo tunazijengea uwezo ili kuhakikisha kwamba jamii iliyo kubwa inafikiwa na hii elimu. Lakini pia tumekuwa tukishughulika na kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake kwa wale ambao wanatiwa hatiani kwenye matukio kama hayo ya kutelekeza, kwenye matukio ya ukatili wa kimwili, kwenye matukio hayo ya ukatili wa kingono. Kwa hiyo tumekuwa ni kiungo kikubwa sana kati yetu sisi na polisi pamoja na mahakama ili kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki yake na mwanamke pia anapata haki yake. Pia tunalo dawati la jinsia polisi ambalo nalo tunashirikiana kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wanakuwa salama katika jamii yetu hii ya Makete.
Kwa ufupi sana, umeeleza kwamba wewe pia ni mratibu wa ukimwi. Pengine huu ukatili unaweza kuwa pia unachangia kwenye maambukizi kukua.
Tunapozungumza swala pia la ukatili, ukatili na virusi vya ukimwi ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa. Na kwa maeneo ambayo ukatili uko juu sana, hata maambukizi ya virusi vya ukimwi yanakuwa juu sana. Kwa tafiti ambazo zimefanyika mwaka 2016 17, mkoa wa Njombe ndio mkoa ambao unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wilaya ya Makete tukiwa ndani ya mkoa wa Njombe.
Kwa sababu tafiti zile zinafanyika kimkoa na hakuna tafiti ambayo imefanyika kiwilaya. Kwa hiyo wilaya ya Makete tunaweza kusema kwamba na sisi tumo ndani ya zile asilimia. Kwa hiyo tunaongoza kwa asilimia 11.4. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ninapozungumza kuhusiana na swala la ukatili na maambukizi ya virusi vya ukimwi, we mwenyewe unaweza ukaona kwamba hali ikoje. Tunaongoza kwa asilimia 11.4 na masuala ya ukatili kama hayo nilivyozungumza. Hakuna usawa wa kijinsia, kuna utelekezaji, kuna ubakaji, na masuala ya ubakaji ni masuala ya mengi yanatokana na imani za kishirikina. Kwa hiyo niseme tu kwamba hao ni kaka na dada au ni mapacha ambao hatu.
Wakili Susan Kawanga, afisa mradi wa WiLDAF, yeye amesema katika kutokomeza ukatili ndani ya jamii, shirika la WiLDAF linashirikiana na mashirika mengine pamoja na serikali kutoa elimu ya ukatili kwa mikoa ya Njombe, Mbeya, Iringa na Kilimanjaro.
Majina naitwa Susan Kawanga, ni wakili kutoka shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF. Tunatekeleza mradi unaitwa Mwanamke Imara. Mradi huu ni umefadhiliwa na watu wa Marekani na tuko mashirika manne ambao tunafanya mradi huu kwa pamoja. Tuko na shirika linaitwa Taula ambao ndio lead katika mradi wetu, lakini pia tuko WiLDAF, wako wenzetu KWIECO pamoja na TANLAP. Lengo kuu la huu mradi ni kuhakikisha tunapinga ukatili dhidi ya wanawake na vijana kwa ujumla. Lakini mradi pia una maeneo makuu manne ambapo kuna kupinga ukatili wa kijinsia, kumwezesha na kumuimarisha mwanamke na kijana kiuchumi, kutoa msaada wa kisheria na kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati. Lakini pia mradi huu unafanyika kwenye mikoa mikuu mitatu. Tuko mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Kilimanjaro. Kwenye mkoa wetu wa Njombe, mimi ndo mratibu wa mkoa huu kwenye mradi wa Mwanamke Imara, ambapo pia tumechukua wilaya mbili. Tuna wilaya ya Makete na wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo kutakuwa kuna shughuli tofauti tofauti ambazo zinafanyika chini ya mradi huu ili kuhakikisha tunamtengeneza mwanamke ambaye ni imara. Mwanamke ukimuimarisha kwenye uchumi, akipata haki kwa wakati, ukimlinda dhidi ya ukatili, tuna imani kabisa huyu mwanamke basi atakuwa lazima awe imara. Na ukimpa nafasi kwenye fursa mbalimbali za uongozi, mwanamke lazima atakuwa imara na ataweza kutoa maamuzi yanayomhusu yeye kwenye maisha yake. Kwa hiyo lengo kuu la kuwepo leo kwenye kijiji hichi cha Usatikwa kwenye kata ya Tandala, Usagatikwa kwenye kata ya Tandala wilaya ya Makete mkoani Njombe, ni tulikuwa tunataka tufanye jukwaa la pamoja na wanajamii wa kijiji hiki ili kama wanajamii waweze kuelewa masuala ya ukatili wa kijinsia, tuweze kujua pia ni vitendo gani vya ukatili vinafanyika sana kwenye eneo hili. Na kubwa sana tulilojifunza siku ya leo ni kwamba eneo hili kuna vipigo sana dhidi ya wanawake. Lakini pia hata wanaume na wenyewe kumbe wanafanyiwa ukatili, na mtendaji ananiambia kwamba kuna wakati kesi nyingi zinazoripotiwa ni wanaume ndio wanafanyiwa ukatili, kuna wakati mwingine wanawake ndio wanafanyiwa ukatili wa vipigo. Lakini pia wanaume wengi wanatelekeza familia zao. Kwa hiyo watoto wengi unakuta wanatelekezwa. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa kujifunza pia ukatili gani upo sana, pia tufundishane kuna njia gani za kuripoti pindi unapotokea ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunashukuru sana tumefanikisha zoezi hili mahali hapa na kila kitu kimeenda sawa kabisa.
Nao baadhi ya wakazi wa kijiji cha Usagatikwa wilayani Makete mara baada ya mdahalo huo.
Mtoto huyu pia anakosa mahitaji yake ya msingi, kwa sababu bibi kwanza amezeeka, bibi hawezi kumshughulikia mtoto kwa sababu pia umri umekwenda, na mama yupo mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo mtoto anakosa haki zake za msingi. Kwanza anaathirika kisaikolojia kwa sababu anapoteza mapenzi ya baba na mama. Kwa hiyo wabibi mnaopokea wajukuu, sikatai, itokeni kwamba mama pengine ametwaliwa mbele za Mungu, lakini sio kwamba yupo anakuachia mtoto wewe ndo unalea, yeye yuko mjini. Mambo kama haya mnakuwa mnafanya ukatili kwa watoto. Kwa hiyo ninatamani kuona kwamba tunashirikiana. Kama bibi yupo, mwenye mtoto yupo, akamatwe yule ambaye alimzalisha, ili kwamba tuone kwamba sheria inachukua mkondo wake, abani aweze kutoa matunzo. Na kuna wakati mwingine tunapoteza ushahidi. Mume aliyekupa mimba unaacha humtaji, alafu unakuja unaandika jina la baba yako mzazi, unaandika jina la kaka yako kwamba mtoto ni kama ulizaa na baba yako. Hayo ni matusi ndugu zangu. Kwa hiyo tunapofanya vitu vya namna hiyo tunapoteza ushahidi. Tunamfanya mume aliyekujaza mimba awe na haki na anakwepa matunzo, kwa sababu hata kadi ya clinic umeandika jina la baba yako, umeandika jina la kaka yako. Hayo hayatakiwi, ni matusi. Kwa hiyo Naomba muhusika halisi ndiye atambulike ili sheria ichukue mkondo wake endapo atakuwa anakaidi kufanya hivyo. Lakini pia wakati mwingine kabla mtu hajawajibishwa, pia tunamuelimisha ili aone, aelewe kwamba wajibu wake ni nini, yupo hapo atakufanya nini. Kuna wengine tu huwa hawaelewi. Kwa hiyo hatuwezi mtu kumfunga kabla tujamuelimisha. Kwa sisi kama wasaidizi wa kisheria, unapokuja kwetu, hata kama una kesi yako, cha kwanza tunakuelimisha ili kwamba ujue katika kesi hii ninavyoendelea nayo nitakwenda kushinda au nitashindwa, lakini kujua kwamba ninachokidai ni haki yangu au sio haki yangu.
Uzembe wa baba na mama ndani ya nyumba unasababisha mtoto kuwa maisha magumu.
Ehe. Eh. Aha.
Ndio, alafu watoto kupigwa, watoto wanapigwa, mtu anashika lilungu anamgonga mtoto sehemu yoyote ile.
Eh. Aha.
Unaona?
Aha.
Unaona mtoto haya ameshavimba, mtoto anakosa amani kuishi kusema huyu ni baba au ni mama.
Eh. Eh.
Anakuwa kwa kweli yupo kwenye maisha magumu.
Maisha magumu.
Ndio.
Na vipi kuhusu ajira kwa watoto? Watoto kutumikishwa kwenye ajira kinyume na umri wao, hii ikoje?
Ni kweli kwa hapa kijijini petu hii habari ipo.
Mhm. Aha.
Mtoto mdogo anashinda kwanza, mama au baba wapo ambaye wanawatuma watoto, muende sehemu fulani ukafanya kabarua au rudi na mboga au rudi na ghala kokote kale.
Aha. Mm. Mhm. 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 Mm.
Atakapofika anachukua ndio anaenda kunywa pombe kilabuni.
Aya.
Unaona?
Aha.
Lakini haya mambo tu yapo na tunakemea kusema jamani, haya mambo hayatakiwi.
Mhm.
Mtoto mdogo hatakiwi kwenda kufanya kazi yoyote mpaka afikie miaka 18, labda ndio ataendelea kufanya vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini bado watoto wadogo wanawatumikiza kwenda kufanya nini?
Mhm.
Kufanya kazi huko.
Aha.
Ndio.
Una ushauri gani sasa kwa jamii yako? Twende moja kwa moja tumalize na wewe.
Mimi nashauri wenzangu kuwa watoto hawatakiwi.
Mhm.
Mtoto hatakiwi kusema nenda kafanya kazi sehemu fulani eti upate hela.
Mm.
Hatakiwi kabisa mtoto.
Mhm.
Kazi ya mtoto ni kusoma shule, kumweka kwenye mazingira awe kwenye mazingira mazuri.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Okay. Asante sana. Hebu.
Sija anakuwa amejisahau tena, unaona kesho analirudia tena. Sasa huoni kama kitu kama hicho
Unywaji pombe hapa kijijini hali ikoje? Watu wanakunywa sana pombe.
Wanakunywa yani pombe sana sana, kunywa sio wanakunywa sana vilabuni, yani ile ya kulima shambani ulime ulime. Sasa ile sasa umekaukiwa ile na vumbi. Kwa hiyo unavyokuja unashika lita 2, mnakunywa watu watatu wanne.